Mzee, tupo na Mzee Kamwe. Hii ni S500, mimi ni Baraka na mbele yetu ni Mzee Shabani Kamwe, baba mzazi wa msemaji wa Young Africans, ama unaweza kusema afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Kamwe. Bwana Mzee Kamwe,
Naam, naam, naam.
shikamoo.
Marhaba, hali yako?
Kwema.
Kwema kabisa.
Mzee Kamwe ana furaha kabisa.
Naona hata ukinioje oni safarini nanenepa sasa. Nanenepa sasa. Unajua, si nikwambie. Wanasema mwana kulitaka mwana kulipewa. Kwa hiyo wamelitaka wamelipewa. Kwa hiyo sasa basi sisi tunamheshimu Mungu bwana.
Wamefurahi kabisa kuona watu wanateseka mechi tatu mfululizo wanaambulia patupu.
Tuko kwenye ushindani. Na tunapokuwa kwenye ushindani, ukiombea mwenzako apate, huo sio ushindani. Kwenye ushindani, hata kwenye biashara zetu hizi, lazima unajiombea upate kuliko mwingine, japo riziki ni ya kila mtu. Kwa hiyo safari hii zamu yao imefika. Nilisema lakini kwamba wamefika mwisho, wamestaki, wanasubiri muda wa kuanguka. Sasa muda wa kuanguka naona umeshaanza kufika.
Muda tayari umefika. Young Africans anapoteza mechi tatu mfululizo mtawalia. Ni kama hali sasa Ali Kamwe sasa ajui awaambie nini wana Yanga. Maneno yameisha. Unarudi kuambia nini wanachama, maana yule chama ni mzuri.
Unajua, sikia nikwambie, siku zote mdomo uliponza kichwa. Sawa eh? Mdomo uliponza kichwa na kipato ni majivuno. Kwa hiyo walipata, walivyopata wakasema kwamba aliye juu usimngoje chini, mfuate huko huko. Sasa sisi tukamfuata juu huko huko, sasa tumempita.
Kwa nini mkamfuata juu?
Kwa hiyo kinachotakiwa sasa wafanye juu chini, watu tushushe, na wanaweza. Hizi ni marathoni. Hizi ni marathoni, wanaweza. Lakini ni Mungu ameonyesha kwamba wapunguze mdomo, wajue kwamba riziki inatolewa kwa upendeleo. Ukipendelewa usikashifu. Hasa ilifikia mahali wakaanza kumwambia Mungu, Mungu punguze riziki bwana, imetutosha sana. So walitaka kucheza na malaika na kipa awe nabii. Haya, tuache sasa. Sasa hivi wanapambana na malaika.
Kwa hiyo malaika hajaja, ameitwa Al Hilal tu. Tabu mambo tafulani.
Malaika wameletwa mpaka sasa hivi kuna malaika walikuja wakacheza wakiwa na Azam.
Anacheza akiwa na Tabora.
Malaika wamekuja wamecheza na Tabora. Malaika wamekuja wamecheza na Azam.
Al Hilal.
Na Al Hilal. Kesho malaika anacheza na Namungo.
Mzee Kamwe.
Nakwambia kesho haichezi na Mungu, anacheza malaika.
Young Africans kupoteza mechi nne mfululizo wanasema ni ngumu.
Na nakwambia baada ya kesho na washauri watoke hadharani. Waliposemea kukashifu ndipo wakasemee kuomba msamaha. Walisema hawana mtu wa kuwashika, hawana mtu wa kuwamaliza, wao ndo Alfa na Omega. Waende watakwenda kusema jamani, wa Alfa na Omega umekwisha, naombeni sasa Mungu tusamee, turudi kwenye njia basi.
Hapo kwenye mdomo uliponza kichwa. Nina clip hapa ya mwanao akizungumzia brand ya Sandaland. Sijui kama umesikia ile clip, umeiona eh? Anasema kwamba Sandaland na Simba kuna mtafaruku ulitokea, ndio maana jezi zake alizindua klabuni. Kuna shida kidogo. Sandaland wamekuja front, wamesema wanataka Ali Kamwe awalipe bilioni 3 za Kitanzania kwa ajili ya kuichafua. Amesema amedefame brand ya Sandaland is the only one. Tayari na ile barua iko serious, imekuja kwa namna hiyo, na mwanao sasa msemaji wa Young Africans Ali Kamwe anatakiwa alipe bilioni 3 ama aombe radhi akiwa fronti kwenye mbele ya vyombo vya habari. Hii taarifa umeipokea kwanza? Umeisikia?
Kwanza habari kabisa nimeiona, taarifa nilisikia kwa watu. Pili nikaiona ile barua ya Kiingereza na iliyotafsiriwa, waliotafsiri wanavyojua wao, nimeona. Unajua, naendelea kusema kabisa, sisi ni wafanyabiashara, japo ni mdogo, lakini mfanyabiashara anaanza na kuuza nyanya. Hata muuza nyanya anayepanga chini ni mfanyabiashara. Wakati anauza nyanya yake, wewe uliokuwa pembeni huna sababu ya kumwambia bwana kwamba nyanya zako ni mbaya. Wewe tafuta njia ya kushawishi nyanya zako zionekane ni nzuri ili ziweze kuuzika. Sasa ile habari niliyosikia bado naendelea kusisitiza kwamba labda ametumwa na viongozi wake akaseme habari, lakini kama hakutumwa na viongozi wake kwenda kusema ile habari, haikutakiwa kusemwa na mtu sahihi ambaye yuko kwenye biashara ya mashindano. Sababu mnapoondoa mchezo pale ameingilia biashara ya mtu.
Ameingia biashara ya mtu.
Kwa hiyo kuingilia biashara ya mtu hakuleti maana. Mimi sijapenda zile hatua ambazo Sandaland amechukua, sababu zinakwenda amemfesi moja kwa moja mwanangu. Mimi niona kushamana angekuwa ameifesi klabu ya Yanga ningekuwa labda na la kuongea. Lakini kwa kuwa amemfesi moja kwa moja mwanangu, ni kwamba anamtia mwanangu hatiani. Hana bilioni 3. Bilioni 3 hana.
Ali Kamwe inawezekana anayo.
Na hata kama anayo, lakini anayo si ya kugawa. Anayo kwa ajili ya mambo yake binafsi.
Mambo yake binafsi.
Sasa mimi ningeomba, naomba kama kweli hichi kitu Sandaland amekichukulia serious, amtafute yule mtoto, amlazimishe aombe. Maana nimesikia hapo kuna mambo mawili. Ametaka alipe bilioni 3 na aombe radhi.
Naombe radhi.
Sio aombe radhi akishindwa kuomba radhi alipe bilioni 3. Alipe bilioni 3 na baada ya hapo aombe radhi. Ni kwamba adhabu zote anatakiwa azitumikie. Lakini mimi najua wale ni watu ambao kibiashara, Sandaland ni mfanyabiashara, Ali ameongelea kwa ajili ya brand ya kampuni yake ya JSM. JSM ni mfanyabiashara. Najua kwa uwezo wa Mungu wanaweza kumaliza mambo kiustaarabu.
Mzee Kamwe, mambo ya kibiashara kistaarabu, unasema kwamba wanataka watokomeze ile dhana ya kwamba mnaleta utani kwenye biashara za watu, mnachafua biashara za watu kwa kisingizio cha utani wa jadi. Hii dhana hii imekuwa na shida sana. Kuna watu wamekuwa sio biashara tu, hata watu binafsi, unamwataki mtu binafsi, kama kipindi kile alivyozungumza issue ya miogo kwa Juma Mgunda akasema kwa hiyo kuna tabia kasumba moja kwamba kuna ile kujificha kwenye kivuli cha utani kwenye kuchafua biashara ya mtu au mtu kumwataki mtu. Sasa wenyewe wanataka watokomeze hiyo hali.
Unajua, sikia nikueleze, kuna shida moja ipo hata mnapokuwa nyumbani. Leo umenibana sana nijibu hili swali linalo nihusu muhusu mwanangu. Unaniweka kwenye wakati mgumu kidogo. Lakini mimi sintalijibu moja kwa moja, nitalitolea ufafanuzi. Hata wewe nyumbani kwako unapokuwa na mtoto, anapomkuta ukimwona unapita na mtoto wako mtaani, akimkuta mtu mkubwa anampa maneno makali ya kashfa, humkemei, unaona ni sawa, hilo ni tatizo. Hilo linakuwa ni tatizo la wewe mzazi. Sasa kama kweli Ali ameweza kuongea maneno kama tulivyosikia, ilitakiwa mapema apate watu wa kumkemea. Lakini inaelekea wale watu ambao hawamkemei kwa ile analolifanya ni kama tayari wanamtuma. Narudia tena, ukimwona mtoto wako anafanya kosa, baba umekaa pembeni unacheka, moja kwa moja aliyefanyiwa kosa ataona kwamba wewe umemtuma mwanao kwenda kufanya ile shughuli. Sasa haya maneno madogo madogo ya kuropoka ropoka, ya kuitana mandazi, sijui kuitana miogo, yake hata bosi mwenyewe alishawaambia watu wanakula miogo. Inaelekea ni maneno ambayo yamekuwa makali sana kwenye upande wao, lakini wamekosa mtu wa kuwapigia kengele, imekuwa kama wanaogopewa. Sasa hii madhara yake yanakotokea ni mimi kila nikiongeleshwaga kuhusu hizi habari za mwanangu watu wanazisema, najaribu kusema kwamba tupangilie maneno ya kuongea, tupange, tusipende tu kuongea maneno ambayo yatawakwaza watu. Nikisema vile sio kama labda hayasikii, anayasikia, lakini mimi nimeshaishi na jamii na zaidi ya miaka 50 na kwenda 60, nimeshaishi na jamii, ninajua maneno gani yanawakwaza jamii. Duniani heshimu watu watatu. Duniani heshimu watu watatu. Anayekupa riziki mheshimu sana. Uliyemzidi kipato mheshimu sana. Na aliyekuzidi umri pia mheshimu. Yeah.
Hao watu muhimu sana hao.
Hao ni watu muhimu sana. Ukiweza kuheshimu watu hawa kwenye maisha yako hutapata matatizo. Namaanisha kwa mfano kama Sandaland sio maskini, ni tajiri, ni mleta riziki. Lazima umheshimu yule bwana, sababu kuna siku utaipata riziki kutoka kwake.
Ndo shida inapokuja hapo mzee Kamwe. Haji Manara aliwahi Alikuwa Simba lakini ana endorsement na watu wa GSM. Lakini kijana wako yeye yuko Yanga anatengeneza uhasama na watu wa Simba. Umeona kama kuna tatizo, endorsement inakuwaje sasa kupata kibiashara, mazungumzo kama unakashifu bidhaa ya mtu mwingine.
Ndio
Hiyo show kaa naye chini kuzungumza naye, kwa sababu nje ya mshahara pia kuna vitu vingine kama endorsement za matangazo na vitu kama hivi.
unajua hii kitu kila siku mnaniulizaga kuhusu kuongea na Ali. Yeye ndo anatakiwa amtafute baba ampe ushauri, sio baba amtafute mtoto kumpa ushauri. Yeye amtafute baba amuombe ushauri, sio baba amtafute mtoto njoo nikupe ushauri.
Kwa nataka paka atafutwe.
Mimi natakiwa nitafute mzee, nimekuja kuna 1 2 3, unanishauri vipi? Lakini mpaka sasa hivi hata mimi ripoti ya hii habari naisikia, hajanyanyua simu kuniambia kwamba kuna 1 2 3. Ni kwamba tayari ana imani kwamba atalimudu, liko ndani ya uwezo wake.
Hiyo ipo ndani ya uwezo wake.
Lakini siku labda akiliona aliko ndani ya uwezo wake, ataniambia mzee, naomba nisaidie kwa hili, tunafanyaje? Sisi si watu wazima bwana, tutajua la kufanya. Unajua utu uzima sio lazima uwe na hela tu. Hata kama una hela, utu uzima ni dawa. Lakini kwa hiyo atakaponitafuta kwamba kuna 1 2 3, ndipo nitakapomshauri.
Mshauri.
Na kuna vingine ambavyo havina jinsi, na ni lazima ninyanyue simu nimpe taarifa. Juzi kati hapa kuna habari nilizipata za kuhusu mambo yake, sawa, nikamtafuta.
Mambo yake ya Yanga.
Mambo yake binafsi tu, nikamtafuta nikamweleza, sababu niliona ile mambo tayari yanamgusa yeye na familia yake.
Yeah.
Kwa hiyo yale namtafuta, naambia bwana, kuna 1 2 3, kifanyie kazi. Yaani ni vya heri, sio vya shari.
Kwani mzee kama wewe mwanao unawasiliana naye baada ya muda gani?
Kuwasiliana na mwanangu tunawasiliana tukiwa na dharura.
Mpaka siku itokee, siku zimekaa nini zimeendaenda.
Kuna dharura, kama kuna nini.
Lakini sio kila siku, kila baada ya siku mbili.
Sasa ni ya nini? Ningekuwa labda mimi na shida na hela yake, ningesema leo sijala, nimpigie mtoto simu anitumie hela ya kula. Ingekuwa yeye ana shida na hela yangu, naye angesema acha nimpigie baba na nimuombe anipatie hela ya kula. Lakini ana maisha yake, mimi na maisha yangu. Yeye ni kama tunaonana, maana kila siku namuona kwenye TV, sawa?
Na wewe
Namuona kwenye TV, kwa hiyo najua yuko mzima. Yeye asiniona kwenye TV kila siku, ndio anatakiwa yeye aniulizie mimi kwamba mzee vipi, uko salama? Basi. Lakini mimi sina sababu kumtafuta kila siku kwa sababu namuona. Alafu unajua mzee mmoja, mwanangu yule ana faida moja. Hajapata mzazi, amekuwa na mzazi ambaye hajachoka. Umeona, bado natafuta.
Bwana pambana.
Napambana. Na kupambana kwenyewe pia najiweza. Ningekuwa sijiwezi, ningesema oh, mwanangu kanifanya hivi sijui, mimi najiweza. Kwa hiyo mimi nimempa gepu afanye maisha yake. Siku ikifika sasa kwamba sina uwezo, basi kila dakika na nyumba kwake nitakwenda, nitapelekwa, nitapaki, nitaingia na nitakaa mpaka nitatulia shida zangu niondoke.
Nitampigia simu.
Hey.
Sasa hivi una shida hiyo.
Sasa hivi sina shida hiyo.
Sasa kwa hiyo kusumbufu sumbufu ni kwa sisi wengine ambao watoto kidogo mambo kidogo yako sawa. Ndio tunapambana nao kila siku kila siku kila siku. Ila kwa nyinyi ambao kidogo mambo fulani hivi hayapigi chenga, wala sio tatizo.
Sasa mimi kwa kweli sina shida. Nina maisha binafsi ambayo yananitosha mwenyewe na umri wangu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sina sababu ya kumsumbua. Nianza kumpigia simu saa hizi mpaka akiona simu yangu anashtuka, la baba leo tena vipi? Ndio maana hata ninapompigiaga simu ni dakika ameipokea. Kwa sababu anajua hapa mpaka mzee ananipigia simu kuna jambo la kifamilia la kinini, sio jambo la kwamba la mzee tena na leo jamani, jana nimetuma buku, leo tena simu anataka tena buku nini?
Kujua kuna jambo.
Hapana, hiyo sina.
Hiyo. Hivi mzee bwana wa bilioni 3 anayo? Umeniambia kama bwana wa bilioni 3 vipi? Ipo hiyo bilioni B 3.
Mimi siwezi kumsemea
Milioni 1,000 zile.
bilioni 3,000. Siwezi kumsemea, lakini natumaini hamna.
Ana bilioni 3.
Hamna bilioni 3. Hayo mambo atamaliza kiutu uzima tu.
Ila tunaongezea pale kama ikitokea alivyo tunaongezea na kwako pale inafika.
Of course ile ni mwanangu. Yakimfika kumfika, sio kuongezea tu. Yaani akifikia mali sasa anahitaji mpambano wangu kwenye ile issue. Nitafanya mpaka hazina yangu ya mwisho ili kuweza kumuokoa kwenye janga. Sababu leo simtegemei sababu na maisha yangu. Lakini yule ni mdogo.
Yuko, yani bado anatumia kadi ya umoja vijana ile. Mnavyomuona bado anatumia kadi ya umoja vijana ile.
Ndio moja vijana.
Hajaiacha kwa CCM, unaona? Natumaini unajua umri wa umoja vijana ni miaka mingapi mwisho wake.
Ndio.
Bado anatumia kadi ya umoja vijana. Kwa hiyo yule mimi muda mimi kuanza kumtegemea siko mbali.
So hapo mapema tu.
Mapema hapa anajitutumua, lakini kwa wakati utafika itabidi nimtegemee. Kwa hiyo hapa ambapo bado naweza kumsaidia, nitamsaidia kwa hali na mali, ili wakati ukifika sasa na mimi aweze kunisaidia. Yeah.
Nadhani